Wanajua nguvu ya CCM inatokana na historia yake, inatokana na kuungwa mkono na Watanzania. Hiki ndio chama kilichoanzishwa na wazee wetu, chama kilichoanzishwa na wazee wetu, lakini chama ambacho kimeendelea kushika misingi yake kwamba hiki ni chama cha wanyonge, chama kinachotetea maslahi ya watu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi tuhakikishe kwanza kila mtu anajisajili katika daftari la wakazi, kila mtu anajisajili daftari la wakazi. Watu wengine wanachanganya uchaguzi wa mwakani na uchaguzi wa mwaka huu. Ukijiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la kawaida, maana yake ni kwa ajili ya uchaguzi wa nini? Wa mwakani. Uchaguzi wa mwaka huu unajiandikisha katika daftari la kwenye mtaa wako, na kuna tarehe za kujiandikisha zimetajwa. Kwa hiyo naomba kila mwananchi ahakikishe amejiandikisha. Ameongea Mchungaji Msigwa, kaongea kwa uzito sana kuhusu vyama vingine kutokuwa vimejiandaa kwa ajili ya kuongoza nchi, na ili mimi nitumie nafasi hii kulisisitiza, ipo changamoto ya vyama vingine kutokuwa tayari. Toka vyama vingi vimeanza mwaka 92, miaka mingapi sasa? Miaka mingapi tangu 92? Miaka mingapi? Miaka 32. Sasa hata nyie wenye watoto nyumbani, si mnajua watoto wanapishana, wengine wanakuwa taratibu, wengine wanakuwa haraka, uongo? Na wenzetu hao wamechelewa kidogo kukua, au sio? Kwa hiyo mtu anapewa nafasi, anakabidhiwa madaraka ya kwa maana hata ukiwa wewe na familia yako pale nyumbani, kuna wakati ukisafiri, kuna mtoto unamwambia na kuachia watu wenzako, au sio? Sasa wenzetu na wenyewe wamechelewa chelewa kidogo. Tulikuwa kwenye mkutano mmoja wa hadhara Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Mzee mmoja alikuwa na matatizo yake, akajieleza pale, ana miaka 82. Na akasema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba mnionee huruma kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Mtoto ya mwisho. Yaani yeye hoja yake nzito kuliko zote, yeye ni mtoto wa mwisho, japo ana miaka mingapi? 82. Kwa hiyo wakati mwingine tunawasikia wenzetu wa upinzani, naweza akapiga Mbowe, akaongea akasema, jamani nina miaka 32 lakini mimi ni mtoto wa mwisho. Au akaongea Tundu Lissu, mimi nina miaka 82 lakini mtoto wa mwisho. Yaani ukishaona hivyo unajua bado anahitaji kupewa nafasi ya kukua zaidi, kwamba bado huyu bado kiongozi madhubuti ambaye ameshaandaliwa, yuko tayari kwa kutawala, anaongelea mipango yake baada ya kupewa nafasi, kwamba nitakapochaguliwa tutafanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kiongozi ambaye hajaandaliwa sawa sawa, ambaye bado hajakomaa, akipata nafasi ya kuongea anaanza, ndugu wananchi, tuandamane. Tufanye nini? Tuandamane. Ndugu wananchi, tuchane kanga. Ndugu wananchi, wakitokea tuwazomee. Mnajua hawa bado hawa, au sio? Mnajua hawa bado. Kwa hiyo kwa wana CCM tunawaambia kwa msisitizo, kwa wananchi tunawaambia kwa msisitizo, shirikianeni na Chama cha Mapinduzi ambacho kimeonyesha kwa vitendo uwezo wa kuongoza nchi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.